Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Jux pamoja na mke wake. Walifurahia siku ya jana kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo wamekutanisha mastaa kibao wa hapa Bongo akiwepo Diamond, Zuchu, lakini pia na mastaa wengi kama Nandy, Billnass na wengine kibao ambao siku ya jana walifanikiwa kufika pale. Sasa kitu kikubwa ambacho watu wengi wamekizungumzia ni kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu. Kwa nini hawakuweza kuwa pamoja, na tunafahamu kwamba watu hawa wana mahusiano au ndo wameachana kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakizungumzia hilo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zuchu alipoulizwa kuhusiana na lini yeye anafunga ndoa na mzee mzima Diamond, akasema kiukweli hajui na hafahamu kwamba nani ambaye atafunga naye ndoa. Au sio? Hajui kwamba atafunga lini na hajui atafunga na nani, kitu ambacho kinaashiria kweli hawana tena mahusiano ya kimapenzi. Sasa kuna mdau mmoja ambaye huyu ni shabiki mkubwa, anasema yeye ni shabiki mkubwa sana wa Zuchu na amekuwa akipenda nyimbo za Zuchu toka mwanzo kabisa, lakini anashangaa Zuchu kwenye kuingia mapenzi na bosi wake, basi hata mziki wake umekuwa tofauti kabisa. Vitu ambavyo anaimba ni kuchamba na vijembe kuwarushia wengine na vitu kama hizo. Ujumbe wake ni huu hapa, kama jinsi ambavyo unavyoona. Acha nikusomee kitu ambacho shabiki huyu ameweza kucomment akisema kwamba anampenda sana Zuchu, lakini acha tu amwambie ukweli. Anasema hivi kama jinsi ambavyo inavyosomeka hapa. Anasema ngoja leo niongee kutoka moyoni, na kama Zuchu atabahatika kusoma hii comment yangu nitafurahi. Lakini pia akasema kwanza nampenda Zuchu sana. Alikuwa mwanamuziki mzuri mwanzo na angeendelea hivyo angetuletea tunzo hata za Grammy nyumbani. Tatizo tangu ameingia kwenye penzi na bosi wake Diamond, sitaki unafiki. Nyimbo zake asilimia kubwa za vijembe, kuchamba, yani akipigwa tukio tayari anaingia studio kuchamba. Mimi binafsi naona kama anapotea aise, natamani Zuchu wangu wa zamani arudi. She's not okay at all. Akasema yani hata sura yake haina nuru kabisa, hana furaha, mapenzi yanamtesa sana huyu binti, alafu bado mdogo kupitia hizi heka heka. Namuonea tu huruma binafsi. Huyu ni shabiki ambaye aliweza kuzungumzia hilo akisema kwamba kile ambacho anakiona kwa Zuchu sio kitu ambacho alikuwa nacho hapo mwanzo. Anasema nyimbo zake mwanzo zilikuwa nzuri sana, zenye ujumbe fulani, lakini kwa sasa amekuwa na nyimbo nyingi ambazo zimekuwa ni kuchamba na kutuma vijembe ambavyo anatumia watu wengine na vitu kama hizo. Hii ni comment ya shabiki ambayo ameweza kuzungumzia hisia zake. Lakini pia wewe shabiki ambaye ni mkubwa sana wa Zuchu, pia unaweza kuzungumzia hisia zako pia. Je, unahisi ni kweli hiki ambacho shabiki huyu amekizungumza? Akisema kwamba kuingia kwa Zuchu kwenye penzi na bosi wake ndio sababu kubwa ya nyimbo zake kutokuwa na ujumbe unaoeleweka zaidi, kwamba akipigwa tukio basi anaingia studio na kuandaa mashairi ya kuchamba na vitu kama hizo. Lakini tukirudi kwenye upande wa Zuchu, alichoulizwa siku ya jana kwamba je, lini ambapo watu wengi wategemee kwamba atakusanya watu wengi kama jinsi ambavyo Jux alivyokusanya watu wengi kwenye shughuli kama ile, kufurahia matunda ya ndoa yao yeye pamoja na mke wake. Alichojibu Zuchu ni kwamba anasema kiukweli hafahamu kabisa kwamba ni lini tukio hilo litatokea, lakini pia hafahamu kabisa kwamba ni nani ambaye atafunga naye ndoa, ijapokuwa anamwachia Mungu na vitu kama hizo. Hiki ni kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba ni watu ambao hawana tena mahusiano ya kimapenzi, yani Zuchu na Diamond hawana tena mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho kimeweza kuwa na maswali mengi sana na watu wengi wakijiuliza kwamba mbona juzi kati walikuwa pamoja, leo hawako pamoja, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Au ni kiki kama jinsi ambavyo tunafahamu na wasanii wa kibongo wanavyokuaga. Lakini mbona kama Zuchu kweli hana ile furaha sana kama jinsi ambavyo ilivyokuwa hapo mwanzo? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Sasa stori zote za kiburudani utazipata kupitia hapa, lakini pia unaweza kutoa maoni yako kuhusiana na hili. Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kulike video hii na kushare kwa wengine, lakini usubscribe na uguse alama ya kengele ambayo itajitokeza, yani turn on notification. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata matukio na habari zote zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii.